Tunashukuru. Mwanzo mbolea sisi tulikuwa tunashindwa kununua. Mtu analima eka 4 lakini uwezo wa kumwaga mbolea huwezi kwa sababu bei juu. Kwa hiyo baada ya eka 4 maana yake ni lime nusu heka au heka umudu mbolea. Lakini sasa hivi ya ruzuku tunashukuru. Mimi sasa hivi nafungua eka zote nne kwa sababu napiga hesabu eka 4 sasa mifuko 16. Mbolea. Sasa mifuko 16 mwanzo tulikuwa na mifuko 150,000. Ambayo kwa sasa hivi ni mifuko miwili hiyo, 140,000. Kwa hiyo tuna vigezo vyetu na tunamudu. Sasa hivi nimefungua shamba langu yote eka 4 kwa sababu najua nitamudu kuzimwaga mbolea na kununua mbolea. Hapo mwanzo kwa hatuwezi. Sasa hivi tunashukuru sana. Mimi nalima nanasi za kula hapa tunalima sisi sana. Kwa maana mavuno hapo mwanzo maana yake ukilima eka 1 ina maana mavuno ni ya chini kwa sababu sio shamba kubwa. Haiwezi kukidhi haja upate hela ya familia nyumbani, upate hela uwekeze ya mkono wa mbolea, haiwezekani. Lakini sasa hivi eka 4 ukizilima maana yake mavuno ni makubwa. Kulingana na mbolea imeshuka bei kwanza. Mheshimiwa katuona kile chetu kakisikia, akaturahisishia kidogo, tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana. Sasa hivi bwana mavuno tunavuna mazuri hadi kuanzia mwaka huu sasa. Sababu mbolea mwaka huu ndio turahisishia. Mwaka juzi mbolea hapa ilikuwa shikiki. Huwezi kulima mtu mbolea maana shamba kubwa. Sababu mbolea huwezi kukizi. Mfuko mmoja 150,000. Heka moja mifuko minne. Ni sasa na 600,000. Sasa eka 4 huwezi. Lakini sasa hivi tunashukuru nalima eka yote nne na naweza kuzimwagilia, nanunua mbolea naweza na namwaga. Na tunashukuru mwaka unaokuja mavuno kiwango yatakuwa makubwa kuliko miaka iliyopita ya nyuma. Ni mama yetu, ni mlezi na kweli mama katuona watoto wake tunapoteseka chini, katusaidia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ampe wepesi, atuongoze vizuri, aendelee kuwa na afya njema. Tunamshukuru mama. Ile tunamuomba katika suala hili la mbolea, kwa sababu mtu sasa hivi ukiandikisha eka 4 kuna kata eka 3, maana eka moja ni mifuko minne walipojaji wao. Sasa eka nyingine hizi ibidi ninunue kwa gharama nyingine. Tunaomba, naomba tuone kile chetu hiki atuongezee hii mifuko minne, sisi haitoshelezi.
Kwa kweli kabla mbolea ya ruzuku kwa kweli tulikuwa tunaumia, kwa sababu wastani yule hapa tulikuwa tunanunua.